Hi guys, I'm still awake. Like, I'm gonna sleep over now, so I'm just talking to you guys now. And like, let me tell you about all my mom and my dad in love.
Nah, it's not true. That's not true. Talk about something else.
You know, like
What? You're such a cute little liar.
Baba.
Say goodnight to the people and go, because now you are talking too much.
Good night. Okay, no. Stop. Baba's crazy. You're gonna.
I'm laughing already.
Let me tell you what Baba did.
Ebana, Princess Tiffah atoboa siri nzito, afichua yale mambo ambayo yalikuwa yamefichwa miaka nenda rudi juu ya uhusiano uliopo kati ya mama yake Zarina Hassan pamoja na baba yake Diamond Platnumz. Tiffah ninayemzungumzia hapa ni yule kipenzi wa Diamond Platnumz ambaye ndiye mtoto mkubwa kwake, lakini ni mtoto pekee wa kike, unaona. Na hata kwa upande wa Zarina Hassan ni mtoto pekee wa kike, na ndio maana hata anampa malezi tofauti na wengine, anamtengenezea mazingira ya kuwa mwanamke bora. Sasa hii video bana, ama kitu ambacho nahitaji kukizungumzia sasa hivi kimeleta chachu kubwa kwenye Instagram, yani kimechangamsha Instagram kila kona. Sasa hivi unaikuta tu hiyo video ya Princess Tiffah akijaribu kuongea kuhusiana na love iliyopo kati ya baba na mama, mom and dad being in love. Jamani, mambo ni mengi afu muda ni mchache. Hiyo video imeonekana katika posti za Princess Tiffah ambazo zilitumwa usiku wa jana, na bila shaka mama yake ndo anaimanage ile account. And of course Tiffah alikuwa anazungumza vitu vingi sana, ni katika practice za kujiandaa kuwa public speaker. Unafahamu Tiffah ana vipaji vingi sana, vingine hatuvijui na vingine vinazidi kujidhihirisha kadri siku zinavyozidi kwenda. Juzi kati tulisogezea story kuhusiana na upishi wake, na akawa anazungumza ni kama talk show fulani ama reality show, kama yupo kwenye YouTube channel anawa invite pale subscriber wake waweze kutazama na mambo mengine kama hayo, anawakumbusha kulike na kushare. Na vile vile hata kwenye hizi video pia ni kama alikuwa na talk fulani hivi, ni kama alikuwa anazungumza vitu fulani hivi vya kumotivate na vya kuwafundisha watu, kuwaelekeza na mambo mengine kama hayo, lakini alikuwa hasahau kusema subscribe, like and share, jambo ambalo tangu kipindi kile watu walikuwa wanamwambia Zari na Diamond Platnumz, jaribuni kumfanyia huyu mtoto kitu, kwa sababu ana kitu cha ziada, anaweza akafanya kitu katika umri wake huo wa miaka 6, anaweza akafanya wonders kupitia YouTube channel na mambo mengine kama hayo. Sasa hizo video kadha wa kadha ziko slide 6. Ziko slide 6 ambapo kila slide kuna maneno yake ambayo Tiffah ameyazungumza. Ila ile slide ya mwisho ya 6 ndo kuna mazito pale. Yaani kuna mazito mpaka watu wanasema aisee, Tiffah mbona umeishia kati? Na of course Zarina Hassan ndo alikuwa anamzuia kuendelea, yani kutokuendelea, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba huku anakoendelea Tiffah hapafai. Huenda yule mtoto angezungumza vingi sana ambavyo hatuvijui. And of course unafahamu ni mtoto sawa, mpaka wengine kwenye comment wamesema hivi inakuwaje mtoto mdogo anajua kabisa kama mama yake na mama yake wanapitia kitu fulani. Sasa jamani, uelewa wa Tiffah kweli anaweza na ile vitu kama hiyo. Na the way alivyokuwa anaongea kabla ya Zarina Hassan kumstopisha ni kwamba unaona kabisa alikuwa anaelekea kule kule. Yaani alitaka kuzungumza vingi tena Tiffah akastopishwa na mama yake akamwambia mbu acha kuongea uongo. Sasa hapo ndipo watu walipopagawa wakasema hivi, wewe Zari, kwa nini unamstopisha mtoto? Ungemwacha basi azungumze hivyo ambavyo alipanga kutuambia. Na amezungumza mambo mengi sana yakiwemo kuteki prevention na kuhusiana na corona, kusali, kujikumbusha kusali kila wakati na mambo mengine kama kuhusiana na kind people, rafiki zake na issue nyingi sana ambazo ameziongea mpaka watu wakasema jamani, huyu mtoto kweli kabisa anakoelekea atakuwa ni bonge moja la public speaker. Alikuwepo yeye Tiffah, alikuwepo Nillan, lakini pamoja na mama yake ndo alikuwa anachukua hizo video. Na baada ya kupost hizo video kwenye Instagram page yake aliandika tu video dump. Unaona? Then katika watu katika harakati za kusikiliza wakajua ni vitu gani vimeongelewa. Video ambayo imepata comment nyingi sana ni ile slide number 6 ambayo amezungumzia kwamba yani leo alikuwa amesema today you want to talk the mom and dad in love about sijui nini na mambo mengine kama hayo. Sasa alivyostopishwa pale akawa anacheka. Ni kama alikuwa anajua kabisa mamake amemzuia wakati alikuwa anataka azungumze vitu. Yaani the way alivyokuwa anacheka ni kama anajua kitu ambacho kinaendelea hivi, ila Yake akamzuia. Unajua ni kuna reaction fulani hivi ukitazama hii video wewe mwenyewe utapenda the way Tiffah alivyokuwa ana act. Wengine wamesema labda wamepangana, mama yake Zarina Hassan alimpanga Tiffah kwamba aweze kuzungumza vitu hivyo, na kama hajampanga, kama aliamua kumstopisha au kama hakuipenda, kwa nini basi aliyeposti pale? Kwa sababu tunajua kwamba Tiffah sio anayeposti vitu kwenye Instagram page yake, ni mama yake, na mama ndo alikuwa anachukua zile video. Baada ya kuchukua, muona Tiffah karibu, kwa nini usikafuta kwa video ukakaposti? Jambo ambalo limepelekea watu wengi sana wafikirie labda bana Tiffah ana, yani tuseme Tiffah ana, yani tuseme Zarina Hassan amempanga Tiffah aweze kuzungumza mambo hayo hapo. Ngoja nikupitishe kwenye comment, lakini pia hii posti pia ameiposti hata Juma Lokole. Lakini tukianzia kwenye posti za upande wa kwenye Instagram page ya Tiffah, huyu hapa alicomment akasema, go to this last slide, Sister T is playing tea. Yes mama. Huyu hapa anasema mama and papa in love. Yani amenukuu yale maneno ambayo Tiffah aliyazungumza kwa habari ya kwamba mama yake na baba yake wapo penzini, wako na pendo, wako na mahabahaba mazito. Sasa watu wanajiuliza, jamani, sisi tunajua Zarina Hassan jamani na Diamond hawako pamoja. And always Diamond Platnumz huwa anasema yuko single, na mpaka hadi leo hii hatujui ni nani ambaye anamdate, japokuwa watu wanahisi kila tu wanapomwona Diamond na binti. Lakini pia kwa upande mwingine wa Zari tulikuwa tunamuona akiwa kwenye mahusiano na akiwa kwenye mahusiano na King Bae, japo siku za hivi karibuni tunaambiwa kwamba wameachana. Nami ni miongoni mwa watu ambao nilikusogezea story nikakwambia kwamba Tiffah nikakwambia kwamba Zarina kuna uwezekano mkubwa wa kuachana na King Bae yake kutokana na vitu ambavyo anaviposti. Kwa hiyo ni miezi michache tu alafu toka Zari atoke Bongo, alafu ndo hivyo ameachana na King Bae kwa kipindi hiki. Au labda zile yeye na King Bae ilikuwa ni kiki tu kuwataka watu wasiwaaminishe watu kama bado kuna mahusiano yanaendelea na Diamond Platnumz, ama ni vipi? Kwa sababu pia kwa upande mwingine ukiangalia co-parent yao Zarina na Diamond Platnumz ni vitu tofauti, yani tofauti na zile co-parent nyingine tunazozifahamu. Wakija huku ni mambo mengi sana wanafanya pamoja, unaona kabisa familia inamuappreciate, unaona kabisa respect ambayo anapewa na Diamond kuliko baby mamas wake wengine, ndio kitu ambacho kinashangaza watu wengi sana sana sana. Na hata the way Diamond alivyoenda kule South Africa, maisha yao yalivyokuwa, unaona kabisa kwamba ni kama kuna kitu, sema tu labda Zari hakutaka watu watambue ama waelewe kwamba labda yupo kwenye mahusiano, ndio maana akawa anatuletea habari za King Bae ama Dark Stallion ambaye labda ni yani ni wa kukodi tu ama ni feki, ila kukuwa na mahusiano. Kwa hiyo labda kwa kuwa sasa hivi wameachana, tunaweza tukaona kwa kuwa pia na mtoto ameshazungumza kwa habari ya kwamba kwa habari hiyo hapo kwamba ametoboa siri. And of course watoto mara nyingi huwa sio waongo, wanazungumza kile wanachokiona na kile wanachokifahamu. Kwa wengi sana wamesema hapa, hapana, Zari hakukuwa na sababu ya wewe kumzuia mtoto amwage mchele kwenye kuku, ama azungumze ukweli ambao anaujua na watu wanatamani kujua. Na yeye alisema kabisa leo anazungumza mambo ambayo mengine ni siri, secret issues, pengine anazungumza kwa alikuwa anataka watu wapate uelewa. Kazungumza kuhusu mambo mengine, alafu ya mwisho kabisa akawa anazungumza sasa kuhusiana na familia yake, akamtaja mama na baba yake. Jamani, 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 jamani. Anyway, mwingine akacomment akasema please tomorrow tell us about last party. The in loves between who and who. Unaona? Mwingine akacomment akasema who baby girl you are so smart but the last video. Unaona? Kwa kuna wengi sana wamecomment wametaka ile last video irudiwe ama iwe na mwendelezo. Na pale bila Zari kustopisha, sidhani kama Tiffah angeweza kuacha hata neno moja. Na hisi angezungumza mengi sana, kutokana na kwamba hata huko kwenye video zake nyingine amekuwa mwanzo amezungumza vitu na unaelewa kabisa hapa anazungumzia kitu gani. Kuna wengine nimeona wanasema jamani, kwani nawe Princess Tiffah kweli friji lako haligandishi? Au tangu lini friji lako limeacha kugandisha? Umerithi kutoka kwa shangazi yako yule Yuda Esma Platnumz ama ni kitu gani? Kwa sababu haya mambo watu hawajawahi kuyaona kwa Tiffah. Tiffah ni mtoto alafu anafanyaga mambo mengine tu si haya. Sasa hapa alitaka bado kidogo tu, yani gari liingie kwenye mtaro. Hey. I say, huyo hapa anasema mtoto wa Mora ni mwenye camera confidence. I say, when your father is Diamond Platnumz Simba and mother Zari the Boss and confidence too. Huyo hapa anasema time to start the YouTube channel mama. Huyo hapa anasema the last clip for me, good night sweetheart. Mwingine akasema oh, the last video for me. Huyo hapa anasema let me talk about my dad's and mom's love part now. Unaona? Mwingine akacomment alafu akasema afu Mwingine akacomment akasema tea spilling the bees mommy and dad what? Mwingine akasema smart girl brain, you are good Tiffah. Mwingine akacomment akasema oh my g, you are so smart Shar, we know phones and we like them tea. Mwingine hapa akacomment akasema I will total subscribe to your YouTube channel. Kuna wengine wako tayari hata Tiffah aweze ku even. Mwingine akacomment akasema haka katoto ni ka superstar jamani, nimeanza kufuatilia tangu toka yupo tumboni. Jamani, unamfuatilia mtoto wangu yupo tumboni. Huyo anasema oh God, I can't keep up with the appearances of Princess Tiffah. Mwingine akasema T, it is your grandmother birthday today. Of course iko hivyo. Lakini mwingine akasema mama and dad in love, alafu akacheka. Mwingine akasema Zari, sikiliza video ya mwisho, mtoto katoboa siri, dad and mom in love. Mwingine akacomment akasema Diamond, njoo uone mtoto wako huku. Umeanza, I mean, umezaa kaka Simba. Wengi sana wanazungumzia kwa habari ya hiyo last video na mambo mengine kama hayo, wakitaka hiyo video iendelee. Ilikuwa ni video number 6. Huyu hapa anasema Zari the Boss said, why you stopped her telling us what she knows? It is not fair in the last video. Huyu hapa anasema I died of love louder. The last video is crazy. Huyu anasema the last video though, but on the wall you did it so well Tiffah. Kwa hiyo wengi sana wamepata kumsifia Tiffah na mambo mengine kama hayo. Tukija kwa upande wa posti yake Juma Lokole aliposti ile video ya mwisho ambayo sasa Tiffah alikuwa anajaribu kutoboa siri ya uhusiano uliopo kati ya babake na mama yake na mambo mengine kama hayo. Juma Lokole aliposti hapo then akasema, mabasi ya njano embu njoeni kwanza. Kama nimeambulia kitu hapa, Tiffah kataka kumwaga maji katikati ya ujenzi. Na ni kweli kabisa. Ameandika hivyo Juma Lokole, yani anasema anaita yale mabasi ya njano yaje, kwa sababu Tiffah alikuwa anazungumza Kiingereza tu kiasi cha kwamba kama wewe ndo vile wale mwenzangu na mimi inakuwa uambulii kitu chochote, lakini hapa anajaribu kuita yale mabasi sasa yaje kumwelekeza. Mabasi ya njano nafahamu ni school bus. Sasa hapa akaendelea kusema Tiffah kataka kumwaga maji katikati ya ujenzi, yani alitaka kutoboa siri, unaona. Mwingine akacomment akasema let me tell all about my mom and dad in love. Haya, Tiffah kashamwaga siri hiyo. Magazeti kesho na Diamond wamerudiana, mtoto wao Tiffah amethibitisha hilo. Of course ndivyo ilivyo, watu tayari wameamka nalo hivyo. And of course hizi zilikuwa ni habari ama video za usiku wa jana. Kwa leo watu wameamka tu wamekutana na vitu kama hivyo jamani. Huyu hapa akacomment akasema Tiffah toka mbuga ya Tandale, friji aligandishi kabisa, karithi kwa shangazi yake Esma. Friji aligandishi. Mtu anaposema friji aligandishi ni kwamba hana yani ile friji halina uwezo wa kuhifadhi vitu. Ina maana hata pia kwa binadamu inakuwa ni kama mtu hana kifua cha kuweka vitu, mara nyingi huwa anajisikia tu kuropoka hata mambo ambayo hayafai kuyambilika na mambo mengine kama haya. Sasa huyu hapa anasema haya, tuambie baba yako na mama yako walifanya nini, baba yako alivyokuja, tuambie mtoto mzuri, wewe tuambie vyote, anajaribu kumbembeleza. Lakini mwingine akasema my mother and my dad in love, hata sikusoma ila hiyo nimepata Juma. Huyu hapa anasema kweli mdomo wa Diamond huo Juma kabisa. Huyu hapa anasema tuambie Tiffah, achana na madimu. Sijui amezungumza nini. Huyu hapa anasema Zari usimstopishe, Zari usimstopishe kuongea, mwache mtoto amwage umbea, kina Lokole wapate kula. Edi stop, you are such a good little lie, leave her, let her talk bana. Kipindi babake alivyokuja kuna kitu kilifanyika na alikiona. Kwa wengi sana wanafikiria labda Tiffah haya maneno ameyapata kipindi kile Zarina Hassan, I mean Diamond Platnumz alivyoenda kule South Africa, kwa labda walikuwa na show in love public na mambo mengine kama hayo, kwa mtoto akataka kumwaga siri, jambo ambalo sisi tunafahamu kwamba Diamond na Zari hawapo kwenye mahusiano. Na tunafahamu Diamond, Zari mara nyingi sana akiwa na Diamond huwa anasemaga anayafanya hayo yote anayofanya kwa ajili ya watoto wake. Kwa pengine yeye hataki kuwawekea watoto mazingira mabaya ya kutaka kugundua katika udogo wao kujua kwamba mama na baba wameachana. Na ndio maana anajaribu sana kila anapokuwa na Diamond Platnumz kuwa pamoja na Diamond, kuwa pamoja na watoto wao, kufanya vitu vingi ambavyo watoto vitawavutia kusema yes, this is baba yuko pamoja na mama na mambo mengine kama hayo. Sema ndio hivyo mtoto anakuwa kwa kama katika ukuaji wake anavyoona baba na mama vitu wanavyofanya, akili yake inajijenga kabisa kweli baba yangu na mama yangu wanapendana. Vingine hivi ambavyo vilitokea huko hawavijui labda, lakini wanavijua, lakini I don't know.
Sidhani kama Zari aliweza kuwaambia watoto wake kwamba mimi na baba yenu tumeachana, sidhani. Huenda always huwa anawaambia tu wako sawa, na ndio maana hata akiwa pamoja wanajaribu kuwaonyesha kuwa wako sawa, na ndio maana watoto katika vichwa vyao vinazidi kujijenga hivyo, na hasa pale ambapo wanamuona Diamond, wanamuona baba yao na mama yao wakiwa pamoja kwenye moment tofauti tofauti. Mwingine kaendelea kucomment hapa akasema Tiffah leo kaona atutukane usiku huu.
Hi guys, I'm still awake.
Huyu hapa anasema huyu mtoto tuseme, anyway, huyu hapa anasema mtoto alitaka kumwaga mchele, sema Zari kamkatisha.
Like, I'm not asleep. Over now, so I'm just talking to you guys now.
Huyu hapa akasema mimi nimesikia mom and dad in love. Huyu hapa anasema angepewa sekunde moja tu angetuambia kila kitu.
And like, let me tell you about all my mom and my dad in love.
Like, kweli kabisa. Mambo bila kuzuiwa, kweli kabisa angeenda mbali sana Tiffah. Huyu hapa anasema na alikuwa anataka kuendelea kuongea, Zari ukamtoa nje ya mada.
Nah, it's not true. That's not true. Talk about something else.
Huyu hapa anasema mtoto mzuri baba kakosa tuzo kwa sifa za kijinga, na wewe ukikua usiwe kama Sadala, mtoto mzuri eh?
You know, like
What?
Mwingine akacomment akasema watoto wadogo hawasemagi uongo.
You're such a cute little liar.
Huyu hapa anamwambia Zari, du mama T mwache Mtandale amalize ubuyu.
Baba.
Say goodnight to the people and go, because
Du mtoto
Good
now
anaweza akakuua
night.
you are talking too much.
kwa pressure huyu. Ka jamani, mwacheni T aende zake akapange nyumba, kakua huyo.
Okay, no, no, no.
Comment ni nyingi, comment ni nyingi, comment nyingi.
Baba's crazy.
Huyu hapa anasema bahati nzuri anamrekodi yeye mwenyewe mama yake.
You're gonna.
I'm laughing already.
Yaani ingekuwa ni Tiffah ndo kanatumia simu mwenyewe leo Zari sijui angesemaje.
Let me tell you what Baba did.
Huyu hapa anasema Diamond just married this woman before she get grey, this is madness. Sasa anaambia mtoto aseme mko in love, attention seeker, desperate women. Watu wanahisi labda Zari alimpanga Tiffah aweze kuzungumza vitu kama hivyo kwa sababu simu anayo yeye. Kama kulikuwa hakuna haja ama kulikuwa na haja ya kumstopisha, kwa nini basi iko kipande ambacho alikirekodi asingekiweka kwanza pending, kwamba yani hiki ni kituo ni post hivyo vingine ambavyo viko vizuri, lakini yeye ameposti vyote. Kwa hiyo ni kwamba amependa pia watu waone kwamba Tiffah amezungumza kuhusiana na hiko na mambo mengine kama hayo. Anyway, wewe unahisi ni kwa nini Tiffah amezungumza kuhusiana na uhusiano wake na baba yake, kwamba mama and dad being in love ama in love na mambo mengine kama hayo? Lakini pia ni picha gani umeipata mara baada ya Zari kumstopisha huyo mtoto asiendelee kuzungumza na kudai kwamba huo ni uongo, na akamwambia kabisa a, nenda kalale? Tiffah akabaki tu kucheka kana kwamba ni mtu mzima, anajua kabisa hapa nikiendelea kuongea nitaharibu.